Haya bwana, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanasikiza matangazo yetu ya Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama unavyojua, mimi ni ndugu yenu baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma, na taarifa ni njema. Yes, tuna taarifa njema, tutazungumzia hali yenye inaendelea huko maeneo ya Minembwe. Sasa hivi Minembwe ni moto moto, ni show show. DRC pia serikali imeweza kutoa mkono wa chuma kwa aliyekuwa waziri mkuu Bwana Matata Ponyo. Procureur General ameweza kutoa ruhusa ya kuzuia mali zote za Bwana Matata Ponyo ikiwemo hospitali, shule ambazo zinamilikiwa kwa majina yake. Aliiba franga za serikali. Zala na mbangu hii imbangu hii. Pia pigo kubwa la elekea kwa bwana Mr. Skeleton Paul Kagame, na yote ni baada, kuna mtu anaitwa, nikutajia jina, yes, anaitwa Toma Nahimana. Toma Nahimana inasemekana kwamba anaweza kuwa ramplasa wa Paul Kagame. Utawala wa Paul Kagame unakwenda kudidimia. So mengine yote utasikiliza hapa hapa kupitia kipindi cha Baraka 16 na mimi ni yule yule. Pia matangazo haya unayapata vizuri sana kupitia Mutula FM huko maeneo ya Shabunda. Na vile vile usikose kutembelea matangazo yetu kupitia Baraka1 TV, Mwangaza TV. Pia usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo. Ukishiriki na sisi katika hii operation utakuwa unafanya jambo moja kubwa na jambo la maana sana, maana ni muhimu pia kuwaunga ndugu zetu mkono. Big up sana kwa dawa ya panya, komanda charge na operation mouvement ya APLC, mouvement ambayo inaongozwa na General James Fyeka Adui. So message yenye iko kwa mouvement ni kwamba mouvement iko inaandikisha vijana ambao wanataka kuingia mu mouvement ya APLC ambayo inaongozwa na General James Fyeka Adui. Mupande zote kote zote, ukiwa uko Bukavu, ukiwa uko Goma, ukiwa uko Shabunda, ukiwa uko Mwenga, ukiwa pia uko Burhinyi, Kaziba, Nzibira, Fizi, yani mu republiki yote, na unataka ujiunge na General James Fyeka Adui, tafadhali unaweza kutumia namba zangu ambazo uko unaziona hapo kwa screen yako, na moja kwa moja nitakupa jitihada nini cha kufanya ili uweze kuungana na vikosi vya wazalendo kwa ajili ya defense ya nchi. So lengo letu sisi ni kuhamasisha watu kupigania taifa lao. Kama unavyojua nchi hii ni nchi yetu sisi wenyewe na ni lazima tupiganie taifa letu. Tukizubazuba hakuna mtu ambaye atakuja kutupigania. Sisi wenyewe ndo tunatakiwa tuweze kujitetea. So karibuni sana na twende na taarifa hizi. Haya jamani, mtu asikudanganye, mtu asikudanganye. Na nafikiri mko mnasikiza maneno mingi watu wanachonga sana, wanachonga ngenga nyingi, wanawambia oh, Minembwe, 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 FARDC walipigwa Minembwe, wazalendo, drone zilikuja kutoka Rwanda, drone nne zilishambulia vikosi vya RDC, RDC walipangalanya, FARDC walifyatuka, FARDC wazalendo. Jamani, unaona hili jeshi lenye uko naona sawa, ili jeshi letu hili haiko wale bakroshari, hapana, hapana. Tuambie bo, niwaambie mara ngapi? How many times do I tell you? Hmm? Look at those guys. Do you see them? Ukiangalia miaka yao ni chini ya miaka 20. Mwenyewe anaenda sana, kiongozi wao iko na 25 years old. Most of them ni 18, 19, 20, 21, 22 hivyo. So wangali fresh, Wangali vijana ambao wako na motisha, wako na morali, wako na munkari. You know, a military iko ametengenezwa kwa ajili ya kufa. Hicho kitu kwanza tukielewe. If you decide to be a soldier, first of all unajua kwamba I'm here today, tomorrow I'll not be here. Ushaelewa? Yeah, sasa it is very hard wewe ambao unasema leo niko hapa, kesho sitakuwa, tusikie nchi inavamiwa, watu wanapigana, alafu nyinyi mnakimbia. Serpent Noir hakimbiagi drone, Hibou haikimbiagi drone, ina resiste mu drone, ina resiste mu mouvement zote. Serpent Noir iko nalala chini, Hibou iko napanda kumiti, mvua inanyesha, drone zinapiga, artillerie zinapiga, mais wanasimama kupambana na adui. That's it. So bandeko na ngai, makambo nyonso bozolanda, nyonso bozoyoka awa, bato baoloba, baotinda même baaudio, omoni baaudio mosusu baotinda yango en disant que ce sont des militaires. Oh, biso basoldat tolobi boye, tosalaki boye, tokamwe komona armée na biso boye. Donc makambo ebele wana, makambo nyonso wana bozoyoka eza armée na biso te, eza armée na biso te. Wa mingi, wengi ni wanani wanatumia ile unajua chambo cha mzee Gabi anatumia hii system la guerre hybride. Guerre hybride ni guerre yenye inatumika na M23, tandis que FARDC iko inatumikisha guerre classique conventionnelle. Non, guerre hybride, point fort yabo sana ni infiltration, point fort yabo ni mensonge, point fort yabo ni kufaire peur. Unaona, mu guerre hybride. Tandis que guerre classique conventionnelle ni guerre yenye armée ina respecte madroit internationaux, ma convention zenye zilikamatiwa Genève juu ya vita. Tu vois, la guerre aussi iko na maconvention zake kwamba hauwezi kufanya hivi. Ndio maana unakutaka kwamba hatuwezi kupigania fasi kwenye kuko watu wengi. Si ni guerre classique conventionnelle. Hatuwezi kupigania kwa masomo, hatuwezi pigania musoko. No, no. Ndio maana unakutaka FARDC fasi kwenye kuko watu wengi hawatapigana, badala yake wao wanalazimika kutoka, wao wanatoka kisha wanampigia sasa adui kwenye hakuna watu. Wakimpigia kwenye hakuna watu, adui anaishiwa, iye peke anajiondoa. Ndio ile yenye kesi yenye ilifanyikaga Uvira, unaona. Na ndio hii pia dossier yenye iko inafanyika Minembwe. FARDC mu katikati ya watu Minembwe haita largue bombe, haitapiga risasi, nono. Badala yake wakati adui anakuja kushambulia kambi pale ndo anakungutwa, na gisi kuna kungutwa iko naenda anakuwa neutralize moja baada mwingine. Unajua position muhimu za Minembwe ambazo FARDC inarécupérer kwisha habari mlima Sinai, mlima nani Sinai na mlima gani tena hapa na Ilundu, no, ngoja nakumbuka nakuletea kwisha habari. Yaani tu kukamata ile milima mbili tayari pale M23 wanakuwa hawana pa kukimbilia, unaona, hawana pa kutokea kwa sababu ni point ambazo ziko very very strategic za magaidi wa M23. Kitavi, unaona, Kitavi na Sinai ni point ambazo ziko strategic za M23. So kitendo cha yale maeneo kudhibitiwa na FARDC na Wazalendo, kwisha habari kwa M23, kwisha habari hiyo yenye mko sisikia Minembwe sasa, ce sont des nini, bon tuseme ce sont des quoi, ni sasa na ile unaona ukishashiba sana eh? Ehe, unashiba sana unajisikia kai nilale mara donc bo huku na furaha moja hivi ni furaha lakini bo sometimes kama unasikia ka uvivu hivi, unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo jeshi letu liko vizuri Minembwe, mtu asikudanganye, jeshi letu liko vizuri Minembwe. Kenye tunasubiria ni ratissage mu Minembwe na déclaration yenye itakuwa iko officiel na serikali ya Kongo, epi maandalizi mengine yanaendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, tukae kwa pamoja na tusicéder ku manipulation ya ennemi. Kila siku niko nakwambia hivi kwamba ennemi c'est un grand manipulateur, un grand manipulateur. M23 sio mtu wa kucheza naye, tuwe makini sana. So katika yote ambayo tutakwenda kuyajadili hapa, tafadhali yakamate kwa big consideration, usichukulie kama ni kitu cha kawaida. It's a big thing man. Eh? Ndugu yangu, ni kitu moja kikubwa sana. So kama hautakuwa na kifuatilia, basi utakuwa unafanya makosa makubwa. Kwa hiyo hilo ndo liko kwa upande wa Minembwe. Nikija kuzungumzia kwa upande wa Matata Ponyo Mapon, parmi le grand voleur wa République Démocratique du Congo, huku jina ya Matata Ponyo Mapon. Mapon c'est un grand voleur. Mapo ni mtu mmoja mwenye kwanza alikimbia nchi après kuwa condamné. Huyu bwana aliba franga za Bukanga Lonzo agro industriel, parc agro industriel ambako sasa hivi tuko na besoin ya masango nano tozozwa masango te, biloko nyonso batiaki kote kuna po esungisa bakongole tozozwa yango te, souffrance kaka sur souffrance. Tomituna mboka oyo ekobonga époque nini? Parce que mutu nyonso aza ministre, premier ministre, tout qui je ne sais pas, soki bapesi ye kaka bokonzi, façon ya liboso na bango barêvaka koma bakosala biloko na bango. Omona mutu olie atonga école publique mpo bana na biso baétudier wana, mais ye apréféraka kaka atonga école na ye moko privé, et puis prix frais ya kufuta inakuwa iko yulu, very very expensive kuliko mtu ajenge masomo ya wananchi, anajenga masomo yake, kuliko mtu alime shamba za serikali, analima shamba zake yeye peke, na zilikuwa ni pesa za serikali zilitoka juu ya kufanya maendeleo ya jamii. Matata Ponyo anakula franga zote za Bukanga Lonzo, kisha anaenda jenga Université Mapon Kindu, anajenga maécole primaire, secondaire, maternelle Kindu, anajenga hospitali Kindu, na vitu vingine vingine anajenga Kindu, kisha anabadistraire sasa batoto wa Manyema, bamuyomba mnakuwa distrait na kamtu kamoya kana badistraire, aseme oh, naleta maendeleo. Maendeleo gani? Wewe ushaona maendeleo ya secteur privé? Niambie wapi ushaona maendeleo ya secteur privé? Secteur privé inajengaga barabara, secteur privé inaleta courant, secteur privé inaleta mai, inajenga mavoirie. Hakuna maendeleo uletwa na serikali. Sasa kitendo cha yeye kupewa vitu vya kutengeneza kwa ajili yetu sisi wananchi, yeye anatengeneza kitu chake yeye mwenyewe. Nilisemaga hivi tena mwanzo, Université ya Kindu, Mapon University, ile hainifaidishi mimi chochote, mi masikini. Mimi na wewe ndugu zangu, sisi wa masikini hatuwezi somea ku Mapon University, lakini uende kuinikini na mtoto mwenye mama yake iko nauzisha makala iko nasoma kuinikini. Uende kuinilu na mwenye mama yake baba yake ni dariste iko nasomesha mtoto kuinilu, masomo ya leta hiyo. Uende ku université ya leta ya Kindu, uende kuwapi ku IPN kote kwenye tenda masomo tu ya serikali, raia wanasomaga pale. Me uende ku université ya Mapon, kama huko unauzisha makala hautasomesha mtoto pale. Kama huko dariste huko shomere tu hautasomesha mtoto pale. Juu ya nini?
They are very very expensive. Kisha akia kwambia sema ni universite ya development mu Kindu, mu Manyema, anakuja kusaidia watoto wa Manyema, anawasaidia nini wakati ile franga yote iko inaingia mfuko yake yeye peke? Na hii kitu tukue tunaambiana siku zote kwamba flatteur politicien asiibe franga zetu za serikali aje ajenge kitu chake kisha bambike nawaletea university hapa, unatuletea sisi ama unatujengea we peke? Tuambie sisi tutafaidika nini na hiyo university? Eske franga zenye tunalipa pale kwa university ya Mapon analetaga cha kumi kwa wananchi? Aseme wananchi depuis masomo iko hapa kila mwaka nitakuwa natoa autant kupeleka kuba orphelin, kuma orphelinat, kuma hopitaux, wazazi wenye balikwamia mahopitali banakosa franga za kutoka, bagonjwa wenye balitibiwa kwa hospitali banakosa lare, nitakuwa nabalipia kila mwaka. Anafanyaga hivyo? Si angekuwa iko nafanya hivyo tungesema ni mtu mwenye iko na ambition za mzuri, malgré aliiba, lakini franga ziko zinaturudia. Lakini hawafanyagi hivyo, wanajilimbikiziaga mali zote wao wenyewe, kisha sisi huko wanakuja wanatudanganya. Watoto wa Manyema nafikiri tunaelewana. Hakuna mtoto wa Manyema size moto anambia ke Matata Ponyo mtoto wetu, hakuna. Okay. Kwa hiyo serikali imegele, imefungia pesa zake zote na vyanzo vyake vya pesa, mapato yake yote yamedhibitiwa na serikali. Hii ni hatua nzuri sana na ni hatua ya kuencourager. Mimi pia na encourager hili swala, ni swala la maana. Tuingie Shabunda Mwenga. Wazalendo wanalalamikia uongozi wa FARDC. Walipigana Simba Nkutu. Nitamtafuta kwanza niongee naye. Aniambie anaona komanda region wa hayo maeneo namna gani. Unaona ndugu zangu, huko oda zingine zenye zinatoka Kinshasa na oda zingine zenye ziko create tu umumu. Kwa mfano, how come mzalendo anaona Nzibira hile pale, mzalendo iko anaona Nzibira ile pale, adui anakuwa mudebadant, adui anakuwa panique, adui anaanza kimbia, mzalendo iko na mwashia moto, kisha umwambie aseme ishia pale, rudia nyuma. Ndio hii guerre classique conventionnelle kwamba hatuwezi ingia Mzibira, tutapigania Mzibira na mko population ama c'est autre chose. Non, adui iko na deja nakimbie. Guerre classique mko conventionnelle ça va, mais tunapigana mpori, adui tushampiga, asha kimbia. Watu wa Nzibira wanasema ke adui iko nafunga virago, anaanza kimbia, anaanza enda. Kisha uambie tena kwamba watu wasimame wasiingie mu mwingine. Mais il a fallu kuangalia attitude ya adui. Adui kama ni resistant, utajua kwamba huyu ana resiste. Mais kama haiko resistant na utajua ke huyu iko nakimbia, anaenda. Mais how come unazuia watu wasiende, wasiavance? Bien, ça va pas. Usaliti ndani ya FARDC ni mwingi ndugu yangu. Ndugu zangu, sisi wote hapa tuko, lakini tunaamini kwamba iko siku mtasikia chochote kuhusiana na sisi, basi mkamatie hivyo hivyo tu, muelewe kwamba usaliti ndani ya jeshi letu bado hupo, na hilo hatuwezi kwamba tumelimaliza, bado usaliti hupo, ila serikali ya Felix iko inajaribu kwenda na punguza kidogo kidogo, lakini still bado we have the traitors ndani ya usaliti wetu, ndani ya nchi yetu. The betrayer wako ndani, spies wako ndani ya FARDC. Kwa hiyo tutakuwa na jaribu kuzungumza vitu ambavyo viko exact, kujaribu kuwaleteni kile ambacho kiko sahihi. Licha ya usaliti ambao uko na, nafikiri pia services za renseignement DEMIAP, ANR na zingine ziko zinapitia kila komanda, kila komanda iko nakaguliwa, na ukweli utakuja kujulikana tu huko mbele. Na hili ni swala la maana sana na swala la muhimu kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, si tu viongozi ambao wanapewa dhamana ya kusécuriser, ya kulinda, ya kuappuyer FARDC. Unaona Rwanda iko inaappuyer M23. We acha tu. Acha tu. Ingelikuwa seme hii mouvement ya M23 ni Bakongole, kama hii régime haikwagi tena, kama régime ya Felix haikwagi tena, ingelikuwa hii mouvement ya M23 ni Bakongole. Kwa mfano mie Rajabu, mi ndo niko naongoza mouvement, sawa, si dépendre na Rwanda, niko tu mi ndo commandant naongoza mouvement. Kama Kinshasa tushaingia zamani. Juu ya nini nasema hivi? Révolution ya Bakongole entre ilikuwa facile ku accepter. Tunaona nani, Kabila il était accepté kwa sababu tulicroire que c'est notre fils. Hatuwa tunajua hivyo tu kama nyuma yake kwa nani. Hatukujua hivyo. Kabila tulimjua alikuwa rebelle depuis zamani, alikuwa anapigana na Mobutu depuis zamani. Kwa hiyo tukasema labda alikuja na stratégie mpya, tumpokee. Alikuja na nguvu mpya, tumpokee. Kumbe anatuletea manyoka. Ile ndio iliingiza pia mwesheke. Sasa hawa jamaa wako na échec moja kubwa yenye hawataweza kuiréussir malgré hii matrahison zenye huko nasikia sikia, malgré hizi zote, lakini ni rahisi sana kwa sisi kuweza kuwashinda na ni rahisi mno kwa FARDC kuendelea ku maintenir position zake, na pia serikali itawafunga wengi mno, wengi mno ambao wako nashirikiana na M23 kuanzia muarmée, bacivils, bazalendo, batafungwa wengi mno. Kwa hiyo mwenye kuwa na akili anajua position yake ataiwekea upande gani. Aya, tukamate swala la Thomas Nahimana. Thomas Nahimana, figure mpya kabisa mpolitique ya Afrique Centrale na Afrika ya Mashariki. Thomas Nahimana inasemekana ndiye anaweza kuja kumremplacer Mr. Skeleton ambaye atachukua nafasi ya Skeleton. Sio tena Jean-Luc Habyarimana. So hapa tuko na figure mbili, tuko na Jean-Luc Habyarimana, tuko na Thomas Nahimana. Wanaweza kukamata mmoja wao akachukua utawala wa Paul Kagame. Kagame iko na défier Donald Trump. Kagame iko na zaraulisha United States of America, the country ambayo hauwezi kuizalilisha. Amerika banakwambiaka bora nini fedhea kuliko aibu, eh? Yeah, sijui kama hivyo eh? Yeah, ye bora umtukane mais sio kumzalilisha. Alipiga, aliharibisha, yule nini nini, sawa, hivyo ni vyako, lakini yeye ashamaliza. That's America. You see war United States did to Iranian people. Haiko fair, lakini bashamaliza, basha kunguta, bashaharibisha, banalipa. Etazini wapi kweli eh. Sasa wanagisi Urusi alifanya Mariupol. Urusi alibomola Mariupol, akavunja Mariupol, Crimea akavunja, akajenga. Leo Mariupol on dirait que vita haikuwa tena pale. Warusi ndo wako na linda pale, maisha yanaendelea kawaida, basha sahau vita ya Mariupol. Ndio hii yenye Tanzania pia iko nafanya. Kwa hiyo na sie pia changement ya utawala Rwanda inaweza kuwa ni jambo la muhimu sana, kwa sababu ukimdéfier Américain donc unadéfier dirigeant wa dunia. Tunasubiria hilo swala tulione kwa ukubwa. Kongo, kuna watu waliniuliza kwa nini Kongo iko na ruhusu drone kutoka Rwanda zinakuja ziko manipulées à partir ya Rwanda zinaingia Mkongo. Kwa nini Kongo isibombarde aéroport ya Rwanda yenye iko na Manipule zile drone juu Rwanda iko inapiga drone Kisangani. Jamani, tusifanye vitu kwa sentiment alafu kesho vije vitu gharimu. Unajua hii yote chokochoko yenye Rwanda iko natafuta hapa ni Kisiki ni Kwale. Usisahau kwamba Union Européenne nchi ziko zinamsupport, ziko Union Européenne, y compris même la France iko derrière Rwanda. Kwa hiyo twende nao, tutaenda nao polepole tu mpaka tutafikisha mwisho. So tukutane majira ya saa 9. Jamani, ni hivi ni wakumbushe hii kwamba saa 9 bwana, kuna kipindi cha jana akikupita saa 9 kwa sababu ya connexion ya internet ilisumbua, yani ilisumbua kiasi kwamba kipindi kikabaki. Kwa hiyo hakiwezi bakia, itabidi kipande saa 9 ya leo. Ni cha muhimu sana wewe uweze kusikiliza, ni muhimu sana.